Kulikuwa kuna changamoto awali ya yote. Kwanza kulikuwa kuna kisima kimoja ambacho kipo hapa mtaa wa Kisutu, lakini kisima kile kilijengwa muda mrefu sana, takriban kama miaka 10 hivi 15 iliyopita. Kisima kile kilifika muda watu waliiba pampu zile za maji, kwa hiyo kikawa hakifanyi kazi kwa muda mrefu, almost 10 years, kikawa kipo dormant. Kwa hiyo wakati katika kampeni zangu nagombea udiwani sasa kipindi kile, namaanisha 2020, kukaa na wananchi ikawa ni moja ya haja yao kubwa ya kwamba kile kisima tunatamani kifanye kazi. Awali tukafikiri kwamba ni kukifufua tu kwa namna ya kuleta pampu na kukitengeneza, lakini nilipoleta mafundi wakaja kuangalia wakakuta ni kisima cha kujengwa upya, kimeshaziba kabisa na hakiwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo baada ya muda na kutokana na mazingira ya tabia nchi na mazingira ya nchi yetu, tulikosa maji kwa muda mrefu, hatukupata mvua, jambo ambalo ni la Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu, na kukawa na uhaba kidogo wa maji. Nafikiri ni jambo ambalo lilikuwa la nchi nzima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi hali hiyo imekwisha. Shukrani zimwendee Mama Samia pamoja na Waziri Aweso kwa kupambana kwa ajili ya maji kurudi. Lakini kwa kipindi kile na changamoto zilivyokuwepo, nikaona nichukue initiative ya kukijenga haraka haraka hicho kisima. Na nimekijenga, leo tunakizindua tu, lakini kimeshaanza kufanya kazi muda mrefu. Hichi nikaona na nikizindue na nikijenge na kingine tena ambacho kitakuwa kwa upande mwingine wa kata yangu ili